Oh, basi tunaenda kuanzia hapa mahali ambapo basi Jonathan basi ama jamaa wetu Kelvin basi alikuwa ameshajiandaa kwenda kumfanyia bibi Amira tukio ambalo lilikuwa ni tukio kama la kumtumia bibi Amira bila bibi Amira kujitambua, lakini baadaye bibi Amira akafanyikiwa kujitoa kwenye mikono ya jamaa wetu Kelvin, na baadaye Kelvin akaanza kumtafuta bibi Amira ili aende kumuomba msamaha, lakini Jonathan pia hakukuwa anamwachia jamaa wetu Kelvin nafasi ya kumuomba bibi Amira msamaha. Basi na bibi Amira akaamua kumchagua Jonathan ili akuwe pamoja naye, kwa sababu alikuwa ameshaona kwamba basi Kelvin alikuwa anazingua, na Kelvin akaenda kwa mkuu wake basi ambaye ni Solomon basi na kwenda kumkabidhi bunduki ili aende kumwangamiza babake. Basi usahau kusubscribe na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel, basi usahau kusubscribe na comment na kushare kwa marafiki zako na kwa magrupu ili watu wengine pia waweze kuenjoy. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka kila sehemu na mahali ambapo hatujataja na mnatufuatilia, big up sana. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, usahau kupita YouTube ili uweze kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu. Basi na wacha tuende kuendelea na sinema letu la siku ya leo. Basi natangulia kuanzia hapa mahali ambapo bibi Amira basi alikuwa amezidiwa na alikuwa anajihisi kwamba hayuko vizuri. Basi baadaye akaamua kwenda kupumzika ili baadaye akiweza kujihisi vizuri basi aweze kurudi zake hostel. Lakini Kelvin basi alikuwa ameshamtime bibi Amira kwa sababu alikuwa ameshaona kwamba bibi Amira basi alikuwa ameshazidiwa. Basi akaona pia kwamba itakuwa ni wakati yake mzuri ya kuweza kumtumia bibi Amira basi na bila bibi Amira kuweza kujitambua. Basi baadaye akakuja na akakaa karibu na bibi Amira basi na akaanza kufikiria vile ambavyo atakavyomuingilia bibi Amira kwa sababu alikuwa ameshaanza kumtamani bibi Amira. Basi baada ya bibi Amira kujisikiza, alikuwa anashangaa kwamba ni kitu gani ambacho Kelvin basi alikuwa anataka kumfanyia, lakini Kelvin yeye mpango wake ilikuwa ni kumtumia basi bibi Amira, na baada ya kumtumia basi aweze kujikata zake. Lakini bibi Amira akafanikiwa kumdhibiti jamaa wetu Kelvin basi na kuweza kumtoroka na kufanikiwa kutoroka. Basi na baada ya bibi Amira kufika zake upande wa nje, basi akaamua kuchukua simu yake na kuweza kumpigia Jonathan ili Jonathan basi akuje kumsaidia. Lakini bibi Amira basi alikuwa na uoga na mahali ambapo alikuwa basi ni mahali ambapo kulikuwa kunamtisha sana. Basi na baada ya kumpigia Jonathan basi akaweza kumpigia Jonathan, lakini Jonathan kwa upande wa pili yeye alikuwa amesha pitiwa zake na usingizi. Basi ilikuwa ni muda ambapo basi Jonathan yeye alikuwa analala, lakini alikuwa hapati usingizi kwa sababu alikuwa tu anaendelea kumfikiria bibi Amira. Basi baadaye akaona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anampigia, na baada ya kuchukua simu yake akaona kwamba ni bibi Amira, na baada ya kuchukua simu Amira akamfahamisha kwamba basi anahitaji usaidizi kwa sababu mahali ambapo aliko basi kuna tukio ambalo limeweza kumpata, basi anahitaji Jonathan akuje kumsaidia haraka haraka kwa sababu basi Amira anaogopa. Basi akaweza kumpinia location mahali ambapo ako, basi na Jonathan akachukua gari na kuchukua muda mrefu, basi akakuja kumchukua bibi Amira. Basi na baadaye bibi Amira akazama zake kwenye gari, na baada ya kuzama kwenye gari basi Jonathan akaamua kumrudisha bibie hostel. Baadaye akampea jaketi lake kwa sababu alikuwa ameona nguo ambalo Amira alikuwa amevaa basi ni nguo ambalo lilikuwa linamwacha usu uchi. Basi akamchukua na kumpeleka hadi hostel, basi na akamfahamisha kwamba basi aende apumzike na siku ya kesho ataweza kuongea. Lakini bibi Amira alikuwa ana nguvu, ukizingatia kwamba siku ya jana basi alikuwa amechoka sana kwa sababu ya hiyo sherehe ambayo basi walikuwa ambayo ilikuwa ya jamaa wetu Kelvin. Huku upande wa pili Kelvin yeye siku ya leo akaweza kujikuta kwamba basi aliweza kufanya mapenzi na bibi ambaye basi alikuwa anakaa malaya, basi alikuwa ameweka kucha ndevu, basi ni bibi ambaye alikuwa anaonekanika tu kwamba ni malaya. Basi Kelvin alikuwa anajishangaa kwa sababu alikuwa hategemei kwamba anaweza fikia hatua ya kuanza kulala na wanawake ambayo asiwafahamu, kwa sababu ilikuwa ni pombe ambazo zilikuwa zinamcontrol siku ya jana. Basi na bibie Amira hakumpea kitu ambacho alichokuwa anatamani, basi akajikuta kwamba aliweza kumchukua umalaya na wakaweza kufanya naye mapenzi, lakini mwenyewe alikuwa hakumbuki kitu chochote na alikuwa hakumbuki kama yule mtu ambaye aliyemchukua yule bidada. Basi ikabidi aweze kuchukua nguo zake na kuwafuata washikaji zake ambao walikuwa sitting room na kuwauliza kwamba ni kitu gani ambacho walichomfanyia, kwa sababu anajihisi kwamba hayuko sawa, na akifikiria tukio la jana basi anafikiria tu muda ambapo basi walikuwa wanamrushia pesa, lakini washikaji zake wakamfahamisha kwamba tuliamua kukupea hiyo kinywaji ambayo ilikuwa ni strong kwa sababu wewe ulikuwa tu hapo umeboeka na ulikuwa uzingatii wanawake, basi kabidi tuweze kukupea kinywaji ambacho kitakacho kuchangamsha ili uweze kuzingatia pia wanawake hapo kwenye sherehe. Basi hivyo ndio wakamfahamisha kwamba hivyo ndio kitu Kilichofanya waweze kumpea hicho kinywaji, kwa sababu Kelvin wakati ameamka hakuna kitu ambacho anachofikiria, lakini akataka anze kuwazingua washikaji zake, lakini wakamfahamisha kwamba asijaribu kuleta vurugu, kwa sababu yeye wakati anakuja kujiunga na wao basi alikuwa amekuja na akadai kwamba anataka aweze mpea nguvu ili aweze kumdhibiti babake Kansel, kwa sababu pia ni mtoto wa gavana, lakini gavana huwa hamtambui. Basi ndio maana aliamua kujiunga na hiki kikundi ili aweze kupewa nguvu ya kwenda kumwangamiza babake ambaye ni gavana Kansel. Basi baadaye akaamua zake kuenda kwa sababu washikaji zake walikuwa wamuelewi. Na huku upande wa pili kwa bibie Bella, basi rafiki yake alikuja kumwangalia pamoja na Jonathan. Basi na Bella alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana furaha, kwa sababu ukizingatia kwamba walikuwa bado hawajaanza kuongeleshana na bibi Amira, basi hicho kitu kilikuwa kinampea sana bibie Bella pressure, kwa sababu basi huwa alikuwa ameshamzoea sana bibi Amira, lakini akizingatia kwamba bibi Amira huwa amuongeleshi, basi anajihisi vibaya. Basi na baadaye Princess ambaye ni rafiki yake na bibie msanii, basi akakuja kuongelesha Kelvin pamoja na rafiki yake na kudai kwamba basi anatamani Kelvin basi aweze kukua karibu pamoja na bibie Princess, lakini Jonathan pamoja na mshikaji wake wakaamua kwenda kwa sababu walikuwa wanaona kwamba bibie analeta shamba ambazo ni pigo za ushamba. Basi na upande wa pili kwa bibie Sama ambaye ni msanii, basi Princess aliamua kumfuata, basi na akakuja kumfahamisha kwamba siku ya leo alikuwa ameenda kujaribu kuongea na jamaa wetu Jonathan, lakini Jonathan basi hajamzingatia na Jonathan basi hajaonyesha ushirikiano wowote. Lakini baadaye bibie msanii akamfahamisha kwamba kwa nini ameenda kumfuata Jonathan, kutakuwa na uwezekano kwamba basi bibie ndo mtu ambaye anakuanga na haja kukuwa mpenzi wa Jonathan, lakini hajawahi pata nafasi. Basi na alikuwa anamtumia bibie msanii ambaye ni Sama ama Soma kwa vitu zake binafsi ili aweze kumtumia bibie msanii, lakini Princess anamfahamisha kwamba mimi nilikuwa naona kwamba ndio mtu ambaye basi ulikuwa unamtaka Jonathan, ndio maana mimi nilikuwa nafanya hizo mbinu zote uweze kujifanya kwamba ni mgonjwa ili akuje kukuangalia. Lakini bibie msanii anadai kwamba mimi vile ambavyo naona ni kama ulikuwa unanitumia kwa faida zako binafsi. Na huku upande wa pili kwa bibie Amira itokea toke huko kwa Kelvin, basi ni mtu ambaye atokangi nje, muda wake wote wanapitisha kusoma, ingawaje hana muda za kusoma. Na leo akapigiwa simu na jamaa wetu Kelvin, na Kelvin alikuwa anamfahamisha kwamba basi ako hapo upande wa nje na anatamani waweze kuongea na bibie Amira. Basi baadaye bibie Amira akaweza kufunga safari hadi mahali ambapo Kelvin alikuwa. Basi na Kelvin akaanza kumfahamisha kwamba basi amekuja kumwomba msamaha kwa tukio ambalo lililotokea hiyo siku ya mwisho ambayo walionana. Lakini bibi Amira akamfahamisha kwamba wewe ni mtu ambaye nilikuwa sitegemei kama unaweza tamani kunifanyia kitu kama hicho, lakini naona kwamba siku hizi basi umeshabadilika na sio Kelvin ambaye mimi nilikuwa namzoea, Kelvin ambaye nilikuwa naona kwamba ni ametulia, basi ni kijana ambaye alikuwa mtulivu. Na Kelvin alikuwa anajaribu kujitetea kwa bibi Amira kwamba hizo zilikuwa ni pombe ambazo zilikuwa zinamcontrol basi na sie, lakini bibi Amira hakukuwa anaelewa kitu chochote kwa sababu alikuwa anaona tu kwamba basi Kelvin anamzingua. Na upande wa pili Jonathan alikuwa anafuatilia mchezo wote vile ambavyo ulivyokuwa unaendelea. Basi na Kelvin akaendelea kujitetea kwa bibi Amira, lakini Amira alikuwa hataki kumuelewa kabisa jamaa wetu Kelvin. Basi na anamfahamisha kwamba huyo siku alimfanya hadi aweze kumwogopa na asikuwa anamfikiria tena na hataki kuwa karibu na Kelvin. Baadaye bibi Amira akaweza kurudi zake hostel. Basi na Kelvin akabaki peke yake. Na upande wa pili Jonathan yeye basi alikuwa anafuatilia mchezo wote vile ambavyo ulivyokuwa unaendelea. Basi na akaona kwamba basi yeye alikuwa amemfahamisha bibi Amira kwamba anamtaka, lakini akamkataa. Basi na bado anaendelea kwa karibu na Kelvin. Basi baadaye Kelvin akaamua kurudi zake kwenye mjengo wake, lakini kitu ambacho kilichomshtua basi alipata washikaji zake wako ndani na walikuwa wanamsubiria. Basi akawauliza kwamba wameweza wezaje kuingia upande wa ndani, lakini wakamfahamisha kwamba asisahau kwamba hao ndio watu ambao waliompea kila kitu ambacho wako nacho, basi na wanajua njia zote na mbinu zote za kuweza kuingia nyumbani kwake bila yeye kukua ama na ridhaa yake. Basi Kelvin akawauliza kwamba ni kitu gani ambacho wanachokihitaji, kwa sababu yeye wanafanya kazi zao vile ambavyo wanavyohitaji afanye. Basi baadaye wakamfahamisha kwamba asisahau makubaliano ambayo waliokubaliana na yeye, na kwamba kitu ambacho walichokuwa wanakihitaji kwake basi asiweze kusahau, kwa sababu ni kama ameanza kusahau makubaliano ambayo walioyachukua pamoja na Kelvin, kwa sababu Kelvin kuna makubaliano ambayo walioyachukua pamoja na kikosi ambacho ni cha au majambazi, ili waweze kumpea kila kitu ambacho ako nacho, na ili yeye pia aweze kuwapea kitu ambacho wanataka na kufanya kazi ambazo wanazotaka Kelvin afanye. Basi na walikuwa wanamfahamisha kwamba muda si mrefu basi watamkabidhi kazi ya kwenda kumwangamiza Kanselo. Basi na upande wa pili kwa bibie Amira pamoja na Bella, basi walikuwa bado hawajaanza kuongeleshana, lakini bibi Amira alikuwa anamuuliza bibie Bella kwamba ni kitu gani ambacho anachotamani kwake, kwa sababu bibi Amira amekuwa mtu ambaye basi amekuwa mbali sana na wao na huwa amuongeleshi bibie Bella. Basi na Bella alikuwa ameshamzoea bibi Amira kama rafiki yake wa karibu, basi na alikuwa hatamani sana ama alikuwa hatamani waweze kukosana na bibi Amira, lakini bibi Amira yeye tokea atoke hiyo sherehe ya jamaa yetu Kelvin, basi ni mtu ambaye hataki mazoea na mtu yoyote, basi na hataki kuongea na bibie Bella. Basi Bella hicho kitu kilikuwa kinamkata vibe kwa sababu basi ameshamzoea bibi Amira. Basi baadaye bibi Amira akaweza zake kuenda kwa sababu alikuwa hataki shobo na bibie Bella. Basi Bella akajihisi vibaya na kumfuata rafiki yake na kumuelekeza kila kitu na kumfahamisha kwamba tokea bibie Amira ameenda hiyo sherehe ambayo alikuwa ameenda ambayo na jamaa wetu Kelvin, basi bibie Amira amekuwa mtu ambaye amekuwa mbali sana na yeye na huwa hataki stori zake. Basi hicho kitu kilikuwa kinamfanya bibie Bella basi ajihisi vibaya kwa sababu ameshamzoea bibie Amira, lakini rafiki yake alikuwa anamuelekeza kwamba basi asijali na kila kitu itakuwa sawa, basi na kila kitu itakuwa sawa na bibie Bella asijali. Basi rafiki yake ni mtu ambaye basi huwa anamuelewa sana bibie Bella, basi na huwa anakuwa karibu ya bibie Bella kila muda. Basi baadaye jamaa wetu Kelvin ama jamaa wetu Jonathan akaweza kurudi na kumpata bibie Bella, basi amekuja kulala huku chumbani kwao. Basi akamuuliza mshikaji wake kwamba bibie Bella amekuja kufanya huku nini? Basi ikabidi aweze kumwelekeza kwamba basi wamekosana na bibi Amira, ndio maana amekuja zake kulala huku. Na huku upande wa pili kwa Kelvin basi alikuwa nyumbani kwake, yeye alikuwa anaendelea kutulia na maisha yake ambayo ameshaamua kuyaishi, ambayo ni maisha yake peke yake. Basi na maisha yake ni pombe, na huwa hatamani tena kwenda shuleni. Basi tokea muda ambao alifunga shule, yeye bado hajawahi ripoti shuleni. Basi na maisha yake amekuwa ni pombe, pombe baada ya pombe. Basi na hayo ndo maisha ambayo ameshaanza kuyaishi na huwa haripoti tena shuleni. Basi baadaye Jonathan ama bibie ambaye ni Fatima basi akaamua kuja kumtembelea jamaa wetu Kelvin. Baada ya bibie Fatima kukuja, lakini Kelvin alikuwa anamfahamisha kwamba alikuwa hategemei kumuona bibie Fatima hapa na alikuwa hatamani kumuona bibie Fatima, lakini Fatima akamfahamisha kwamba akiendelea kumchomelea vile ambavyo anavyomchomelea basi itabidi aweze kusema siri zake zote kwamba yeye ni kakake na jamaa wetu Jonathan. Basi na hapo hapo kwenye mlango kuna mtu ambaye alikuwa anabisha, basi ikabidi jamaa wetu Kelvin ama bibie Fatima aende kuangalia kwamba ni nani ndio mtu ambaye alikuwa anabisha, na kumbe alikuwa ni jamaa wetu Jonathan, ndio mtu ambaye alikuwa amekuja kumwangalia Kelvin ili amuulize ni kitu gani ambacho alichomfanyia bibi Amira, kwa sababu tokea muda ambapo bibi Amira amerudi kwenye hiyo sherehe ambayo Kelvin alikuwa ameiandaa, basi bibi Amira ni mtu ambaye hananga furaha, basi na ni mtu ambaye anakuanga tu kila muda basi ameboeka. Basi akaanza kumfahamisha Kelvin kwamba ni kitu gani ambacho alichomfanyia bibi Amira, lakini Kelvin akamfahamisha Jonathan kwamba basi asikuwe anafuatilia maisha yake na akae mbali na yeye na akae mbali na kila kitu ambacho kinachohusiana na yeye. Basi na akaanza kumtimua Jonathan, lakini Jonathan alikuwa hataki kuelewa kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Kelvin kuna kitu mbaya ambacho alichomfanyia bibi Amira. Basi na Fatima alikuwa anafuatilia mchezo vile ambavyo ulivyokuwa unapitika. Basi na baadaye akaweza kumtimua Jonathan. Basi na baada ya kumtimua Jonathan akamfahamisha bibi Fatima pia kwamba pia yeye aondoke nyumbani kwake kabla hajambadilikia. Basi Jonathan baada ya kurudi, basi alienda kalala kwenye gari lake. Basi na alikuwa amelala kwenye gari lake, alikuwa ameboeka sana. Baadaye bibi Amira akakuja na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, mbona amekaa kama mtu ambaye ako na mawazo. Basi akamwelekeza kila kitu kwamba basi alikuwa ameenda kumwangalia Kelvin ili waweze kuongea na waweze kujua kwamba ni shida gani ambayo ilikuwa imeendelea, kwa sababu tokea muda ambapo basi babake alikuwa amemtumia watu waende kumupiga, basi Kelvin amebadilika sana. Basi ndio maana alikuwa anashindwa kwamba ni kitu gani ambacho kilichoendelea, lakini Amira pia akamfahamisha kwamba pia anatamani kupatana na Bella kwa sababu siku hizi wao hawana mawasiliano mazuri, basi anatamani jamaa wetu Jonathan amkutanishe na Bella. Basi baadaye na akampeleka kwa bibie Bella, basi na wakaanza kuongea kwa sababu ni marafiki ambao wao wanaelewana sana, basi wakaamua kusameana na kumaliza tofauti zao ambazo walikuwa nazo katikati yao. Basi baadaye bibie Bella pamoja na bibi Amira basi wakarudi tena kuwa marafiki ama washikaji wa karibu. Na upande wa pili kwa Kelvin, yeye siku ya leo alikuwa amekuja kumtembelea Solomon ambaye ni bosi wake. Basi na baada ya kumtembelea Solomon, Solomon alikuwa anamfahamisha kwamba basi muda si mrefu basi uchaguzi umekaribia wa gavana, basi na gavana ambaye ni kansela, basi inabidi Waweze kumwangamiza kabla uchaguzi haujakaribia, kwa sababu anaamini kwamba basi uchaguzi ukikaribia na hajaangamizwa basi watu wataweza kumpigia kura. Basi na wakimpigia kura Solomon atakuwa ameanguka, kwa sababu kansela huwa anapendwa sana na watu kuliko Solomon. Basi na kazi ya kumwangamiza kansela basi anaiachia jamaa wetu Kelvin. Basi na anamfahamisha Kelvin kwamba itabidi Kelvin wewe mwenyewe uende kumwangamiza mtu ambaye alikuwa ni babako, kwa sababu huyo si babako, ni mtu ambaye alikuacha na mamako ambaye ni Lydia kwa muda mrefu sana. Basi na hadi wa leo wewe unajitegemea wewe peke yako, na mimi ndo kama babako, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimekupea maisha mazuri, basi na nimekubadilisha maisha. Angalia maisha ambayo unayoyaishi siku hizi na angalia maisha ambayo basi ulikuwa unayaishi kipindi cha nyuma ambapo ulikuwa uko na mamako peke yake. Mimi ndo mtu ambaye nimekubadilisha maisha, basi itabidi uweze kunisikiza kitu ambacho ninachokufahamisha, basi naenda kumwangamiza kansela. Na huku upande wa pili kwa bibi Sama ambaye ni msanii, basi siku ya leo alikuwa kwa studio, alikuwa anajaribu kurekodi, lakini kila muda akijaribu kuimba basi anashindwa. Kwa nini? Basi apate vibe, basi na anajikuta kwamba ni mtu ambaye basi mafikira yake iko mbali sana, kwa sababu ako na vitu vingi ambazo anazofikiria. Basi na Steven alikuwa anajaribu kumwangalia bibi, anashindwa kwa nini leo bibie basi haimbi vizuri, na kawaida yake basi ni bibi ambaye huwa anafanya vizuri sana. Basi na bibie baadaye akashindwa kuimba, ikabidi aweze zake kutoka nje ili aende kupata upepo, kwa sababu kila mara akijaribu kuimba basi alikuwa anashindwa. Basi na Steven ikabidi aweze kumfuata na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi bibie msanii akamfahamisha kwamba basi anahisi kwamba hayuko sawa, na kila mara akijaribu kurekodi basi anashindwa, kwa sababu ako na vitu vingi ambazo zinazomfuatilia ama vitu vingi ambazo anazofikiria. Huku upande wa pili kwa Fatima, yeye alikuwa amepatana na rafiki yake, na baadaye rafiki yake alikuwa anamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachomfanya siku hizi basi bibi Fatima apotea, lakini anamfahamisha siku ya jana alikuwa kwa jamaa wetu Kelvin, lakini Kelvin akaweza kumfukuza, basi na anashindwa kwa nini Kelvin amemfanyia hivyo. Basi baadaye kamati ya chama ama chama cha watu wa roho mbaya ikabidi waweze kutambulika, na siku ya leo Kelvin alikuwa anamsubiria Amira, na baada ya Amira kukuja, Kelvin bado alikuwa anaendelea kumuomba msamaha, lakini Amira bado anamfahamisha Kelvin kwamba siku hizi hatamani kukua karibu na Kelvin kwa sababu ya tukio ambalo Kelvin basi alikuwa amemfanyia siku hiyo, kwa sababu anaamini kwamba Kelvin siku hizi si mtu mzuri kama yule ambaye waliyekuwa wanamzoea kipindi cha nyuma. Basi na baadaye wakati walikuwa wanaendelea kupiga story, Jonathan pia alikuwa anakuja hizi area, na baada ya Kelvin kumuona basi ikabidi aweze kumshika bibi Amira mkono, lakini Amira alikuwa anajitoa mkono. Basi na Jonathan alikuwa anaumia kwa sababu huwa anamkubali sana bibie Amira. Basi baadaye wakati Jonathan alikuwa anataka kuenda, bibie Amira akaweza kumuita na kumshikilia mkono kwa nguvu na kuweza kuenda na jamaa wetu Jonathan. Basi akaweza kumwacha Kelvin peke yake. Basi na Kelvin alikuwa anajilaumu kwa sababu basi bibi Amira alikuwa anamkubali yeye na hata alikuwa anamkubali bibi Amira, lakini tabia zake mbaya na kwa sababu ya warafiki wabaya ambao anaotembea na wao siku hizi, basi wamefanya aweze kumpoteza mwanamke ambaye basi alikuwa anampenda. Na baadaye Jonathan akaweza kumrudisha Amira ama wakaweza kuenda hadi hostel. Basi ikabidi aweze kumfungulia mlango, na baada ya kumfungulia bibi Amira basi alikuwa anamfahamisha kwamba basi anaenda zake hostel, basi na wataweza kuongea baadaye. Lakini Jonathan basi ni mtu ambaye wanamkubali sana bibi Amira, basi na ameshamwambia bibi Amira kama anampenda, lakini bibi Amira basi akamchomolea. Basi Jonathan huwa anaendelea kung'ang'ana na kuzingatia maamuzi yake kwamba bado atang'ang'ana aone vile ambavyo atakavyo kuwa na bibie Amira. Baadaye huku upande wa pili kwa bibie ambaye ni msanii ambaye ni Sama, basi alikuwa anaendelea zake kusoma soma. Baadaye Princess basi alikuwa anamwangalia bibie msanii vile ambavyo anavyoendelea kusoma soma. Basi ikabidi bibie ambaye ni Princess basi akaanza kumfahamisha bibie ambaye ni msanii kwamba basi yeye ndo mtu ambaye alikuwa anamtaka Jonathan, lakini bibie ambaye ni msanii basi yeye ndo mtu ambaye alikuwa anatumiwa kwenda kumufikishia message jamaa wetu Jonathan kwamba basi bibie ambaye ni Princess basi alikuwa anamtaka. Basi na bibie msanii akagundua kwamba bibie Princess basi alikuwa anajaribu kumtumia vibaya. Basi baadaye wakaanza kuletana juu, lakini kwa bahati nzuri bibie Bella akakuja na akaanza kusikia vile ambavyo basi walikuwa wanabishana, na bibie Princess anadai kwamba basi wewe ni mtu ambaye ulikuwa unajipendekeza tu kwa Jonathan, ingawaje Jonathan mimi ndo mtu ambaye namtaka ama na Jonathan anataka vitu kama mimi, lakini ulikuwa unajipendekeza. Lakini bibie msanii anadai kwamba hata ningekuwa najua kama unanituma kwa Jonathan kwa faida Zako binafsi, hata singekuwa nimewahi jaribu kwenda kumkaribia Jonathan ama kutafuta namba yake. Basi wakaanza kutoa siri zao zote nje, na bibi msanii ambaye ni Sama anadai kwamba basi huyu bibi alimfanyanga ajifanye kwamba ni mgonjwa ili Jonathan akuje na aweze kuchukua namba yake. Baadaye Bella akamchukua bibi msanii na kumpeleka hadi kwa bibi Amira, kwa sababu siku hizi bibi msanii walikuwa hawana uhusiano mzuri na bibi Amira. Baadaye Bella akaanza kumuuliza kwa nini ulikubali kufanya hizo vitu zote kwa sababu ya mwanaume. Baadaye bibi msanii akaanza kudai kwamba basi huyo bibi Princess alikuwa anamtumia vibaya na kumfahamisha kwamba aweze kupretend kama ni mgonjwa ili Jonathan akuje na aweze kuchukua namba yake wakati ambapo walikuwa wanakaribia kwenda break, lakini yeye alikuwa hajashitukia kitu chochote kwamba bibi Princess basi anamtumia vibaya kwa faida zake binafsi. Basi na akafanya hadi tuweze kukosana na bibi Amira kwa sababu ya faida zake binafsi, lakini anaomba msamaha kwa yote ambayo yaliyotokea. Basi bibi Amira ni mtu ambaye hakukuwa na kinyongo, basi wakaweza kusameana na wakaweza kurudi tena pamoja, marafiki ambao basi walikuwa kama kitambo. Basi na baadaye bibi Amira akamfahamisha Bella kwamba basi asiwezi kumaini kitu chochote, basi waweze kusameana na kila kitu ipite na yaishe, waanze mambo yao mapya kama kitambo, basi na waweze kusahau kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Basi bibie ambaye ni msanii akaweza kusamehewa na bibi Amira kwa sababu walikuwa waongeleshani vizuri. Huku upande wa pili kwa Kelvin, yeye basi alikuwa anaendelea kufikiria kwa sababu ni mtu ambaye amelelewa kwa maisha magumu, lakini akifikiria kwamba sasa ameshampoteza mtu ambaye alikuwa anampenda kwa sababu ya maisha mazuri, basi akiamua kurudi kwenye maisha yake ya kitambo, basi atapoteza kila kitu ambacho anamiliki siku hizi. Basi akaanza kufikiria vile ambavyo basi bibi Amira basi alimkataa na kumchukua jamaa wetu ambaye ni Jonathan na kwenda na jamaa wetu Jonathan. Basi Kelvin anajihisi vibaya na anaona kwamba basi ameshampoteza bibie Amira. Na huku upande wa pili kwa bibie msanii, basi alikuwa anafanya fanya zake usafi, na baada ya bibie Princess basi kuona kwamba alikosea, basi akaamua kutafuta zawadi na kuja kumwomba bibie msanii msamaha kwa kila kitu ambacho alichomfanyia. Lakini bibi msanii akadai kwamba yeye hataki msamaha wake na kwamba alikuwa ameshamkosea na ameshamkosea na kula vile ambavyo basi anaweza msamehe kwa sababu kitu ambacho alichomfanyia si kitu sahihi, kumkosanisha na watu ambao basi walikuwa ni marafiki zake wa kitambo sana kwa sababu ya faida zake binafsi za kumpata mwanaume. Basi ni kitu ambacho bibie ambaye ni msanii basi alikuwa anakataa kumsamehe bibie ambaye ni Princess, basi na kumfahamisha kwamba aweze kurudi hizo mazawadi zake ambazo alizomletea kwa sababu ni mtu ambaye si rafiki, kwa sababu angekuwa ni rafiki hangemuingiza yeye kwenye matatizo kwa sababu ya faida zake binafsi. Basi na bibie akaanza kumfagia hata bibie Princess na kufagia hizo zawadi zake ambazo alizokuwa amekuja nazo na kumfahamisha kwamba hakuna siku ambayo atakayomsamehe tena ama kukuwa karibu na yeye kwa sababu alimkosea sana. Na baadaye huko upande wa pili kwa Kelvin, siku ya leo alikuwa amekuja kumfuatilia bibi Amira ili aweze kuona kitu ambacho basi bibi Amira atafanya siku ya leo. Kumbe jamaa wetu Jonathan alikuwa ameandaa sherehe ili waende mahali waende kusherekea. Basi na Kelvin alikuwa anaona na anashindwa kwa nini aliweza kuwageuka, kwa sababu walikuwa ni marafiki zake, na pia yeye alikuwa anajua kwamba siku ya leo pia yeye angekuwa ameenda na wao mahali ambapo wanaenda, lakini siku hizi ni mtu ambaye ako peke yake, tuna washikaji zake ambao ni walevi. Basi baadaye Kelvin ama Jonathan wakakuja huku na bibi Amira na bibi msanii pamoja na bibi Bella pamoja na huyo mshikaji wao, na wakaanza kusherekea. Basi na baada ya kusherekea wakaanza kuchukua simu ili wachukue selfie, kwa sababu walikuwa wameanza kutengeneza ma good memories, kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Huku upande wa pili kwa Kelvin, yeye alikuwa amekuja zake gym na alikuwa anafikiria vile ambavyo mamake basi alikuwa anamfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye amekomaa bila baba. Basi na mtu akimuuliza kwamba babake ako wapi, basi adai kwamba basi babake alipotezanga maisha, kwa sababu hakuna vile ambavyo anaweza mkomalisha peke yake alafu akuwe anadai kwamba hakuna baba. Basi na mamake alikuwa anazingatia iko kitu sana na kumfahamisha, mtu akiweza kukuuliza kwamba baba wako ako wapi, dai kwamba babako ameshapoteza maisha. Basi hicho ndio kitu ambacho Kelvin alikuwa anafikiria vile ambavyo alikuwa anaenda nyumbani kwa kansela, basi na kansela anamfahamisha kwamba yeye si mwanae. Basi hizo ndio vitu ambazo jamaa wetu Kelvin basi alikuwa anafikiria, akifikiria vile ambavyo hata mdogo wake pia basi alikujanga kugombana naye kwa sababu ya bibi Amira. Basi Kelvin anaona kwamba yeye ni mtu ambaye hana familia, basi na hana watu ambao wanaomjali, basi na anaona kwamba kuna hiyo right ya kukua vile ambavyo alivyo, basi na hiyo right ya kufanya Vitu ambazo hazieleweki, basi na kubadilika na kugeuka watu wote ambao walikuwa na wao, basi anaona kwamba hako sahihi, kwa sababu watu wote ambao anaojaribu kukaa na wao karibu ama watu wote ambao anaofikiria kwamba ni familia yake huwa wanamgeuka. Basi baadaye akafikiria vile ambavyo Solomon basi alikuwa amempea bunduki ile kumwangamiza kansela ambaye ni babake. Basi anaona kwamba ni kitu ambacho kitakuwa muhimu sana kufanya, kwa sababu anaamini kwamba kansela pia ni mtu ambaye hampendi. Basi na huku upande wa pili basi uchaguzi ulikuwa umeshakaribia, basi na watu ulikuwa ni kubandika mabango kila mahali. Basi na kansela ndo mpinzani mkubwa sana wa mdozi wa jamaa wetu Kelvin ambaye ni Solomon. Basi walikuwa wameshaanza kubandika maposta kila mahali. Na huku upande wa pili kwa Solomon ama kwa kansela, basi alikuwa ametulia zake nyumbani kwake, na hapo hapo mke wake akarudi, kwa sababu mke wake alikuwa ameenda safari. Basi leo ndo muda ambapo basi mke wake alikuwa amerudi, ambaye ni mama yake na jamaa wetu Jonathan. Basi na kansela alikuwa anafurahia sana kumuona mke wake, kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu sana basi alikuwa hajawahi muona mke wake. Basi alikuwa anafurahia na kuuliza kwamba kijana wake ako wapi, kwa sababu ameshamumisi na ni muda ambapo basi alikuwa anafaa kuwe amesharudi. Na hapo hapo Jonathan alikuwa anaingia, basi akamkumbatia mama yake, kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu sana walikuwa hawajaonana. Baadaye wakapandisha zao juu, wakamwacha kansela peke yake hapa akiangalia familia yake vile ambavyo inavyo enjoy. Na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Jonathan, basi siku ya leo akapatana na mamake na jamaa wetu Kelvin ambaye ni Lydia. Basi nakashangaa kumuona na akashindwa kwamba ni kitu gani ambacho amekuja kufanya hapa, lakini hamfahamu. Lakini baadaye akamuuliza kwamba Kelvin yuko wapi, kwa sababu tokea muda ambapo nimeingia hapa sijamuona na sijui kwamba ako wapi. Basi hapo ndo Jonathan akajua kwamba huyu ndo mamake na Kelvin, basi na amekuja kumtafuta Kelvin kwa sababu tokea wa ripoti shuleni basi Kelvin yeye ni mtoto ambaye hajawahi ripoti. Basi baadaye akadai kwamba atampeleka ati nyumbani kwa Kelvin kwa sababu siku hizi huwa anaishi kwenye apartment. Na huku upande wa pili Kelvin yeye basi ilikuwa ni muda ambapo anajisikiza, kwa sababu ni mtu ambaye basi huwa ni mitungi kila mara. Basi na ndio muda ambao alikuwa anajisikiza, na mara ghafla kufungua mlango kushangaa, basi ilikuwa ni mama yake, na akajiuliza kwamba basi mama yake ameweza kufahamu aje kwamba anaishi hapa. Na baadaye mama yake akaanza kumuuliza kwamba haya ni maisha gani ambayo unayoyaishi na ulifanyikiwa aje kupata hizi pesa zote, kwanza kununua pombe za gharama, kuishi kwenye maisha ya kifahari, kumiliki hizi pesa zote ambazo unaona hapa kwenye meza, kwamba ulifanyikiwa aje na ulitoa wapi hizi pesa zote ambazo uko nazo kwenye meza yako siku hizi? Kwa sababu Kelvin ni mtu ambaye basi ameshajipata sana, lakini mamake ameshangaa kwa sababu muda umekuwa si mrefu na Kelvin amejipata. Basi na Kelvin ni mtu ambaye mamake alikuwa anaamini kwamba basi ako shuleni, na baadaye Kelvin akamfahamisha kama ni ada ndo ambayo unayoitaka basi ndio hii, kwa sababu kama ni ada ambayo umenilipia kwa hiki kipindi kifupi basi ndio hii, mimi pesa kwangu si shida siku hizi. Basi nakaanza kumfahamisha mamake kwamba haya maisha ambayo anayoyaishi basi mamake ndo alikuwa anatamani mamake aweze kuishi kwenye haya maisha, kwa sababu mamake alimwachanga akiwa bado ni kijana mdogo. Basi na mamake akaamua kumwacha kwenye kipindi cha miaka 5 yote. Basi na mamake hakukuwa anafikiria kama Kelvin ni mtoto wake, basi na huwa anatamani uwepo wa mamake ili aweze kumshauri na kuishi kwenye maisha ambayo ni maisha mazuri. Hapo hapo Kelvin akaweza kupigiwa simu na mtu ambaye alikuwa amempigia simu basi ilikuwa ni Solomon. Basi na mamake akaweza kuona kwamba Solomon amempigia simu. Basi na mamake alikuwa anamfahamu sana vizuri Solomon, kwa sababu Solomon alikuwa kipindi hicho ambacho mamake basi alikuwa kwenye mahusiano na kansela. Basi na wakati Kelvin aliona simu ya Solomon, basi akachukua zake simu na akaenda kuongea na Solomon upande wa nje. Basi mamake alimuita, lakini haikusaidia kwa sababu Kelvin alikuwa ameshaenda. Basi na mamake alikuwa tu anashangaa na kumuita Mungu kwa sababu kijana wake ameshabadilika. Huku upande wa pili kwa Bella pamoja na Amira, basi walikuwa wamealikwa nyumbani kwa jamaa wetu Jonathan ili waende kumsalimia mamake na Jonathan. Basi na hapo hapo mamake na Bella basi alikuwa amekuja kumtembelea mwanae kama surprise. Basi na Bella alikuwa ni liwala lile na alikuwa hajajua kwamba mamake amefika. Basi na alikuwa amevaa kanguo kafupi na nguo ambazo mamake alikuwa hajazizoea. Basi baadaye akaweza kumuita Bella kwamba hizo ni nguo gani ambazo basi umevaa. Basi Bella akashangaa sana kumuona mamake kwa sababu alikuwa hategemei kwamba basi mamake anaweza kuja shuleni. Basi ikabidi Bella aende kujificha nyuma ya bibie Amira.
Kwa sababu mamake alikuwa anatamani kumurukia ili aweze kumpelekea viganja. Basi baada ya Bella kwenda nyuma ya Amira akaanza kudai kwamba basi ameamua kuvaa hivyo kwa sababu kuna mahali ambapo wamealikwa, basi na ni mahali ambapo anafaa kuvaa hivyo ili aweze kuonekana vizuri. Lakini mamake akashangaa kwa sababu basi mtoto wake alikuwa avaangi nguo kama hizo, lakini akamuuliza kwamba wewe umeona nguo ambazo umezivaa, lakini umeona mwenzako nguo ambazo amezivaa kwamba ni nguo za heshima. Lakini bibie Bella anadai kwamba mimi hizi ndio nguo ambazo nikivaa huwa na feel kwamba niko comfortable, na bibie Amira basi akivaa hivyo ana feel kwamba ako sawa, basi na sisi tunafaa kuenda kwa sababu tuko karibu kuchelewa. Basi ikabidi wao waweze kuenda na kumwacha mamake hapo peke yake. Basi na mamake bado alikuwa anashangaa kwa sababu nguo ambazo Bella alikuwa amezivaa basi zilikuwa si nguo za heshima. Na baadaye wakafika nyumbani kwa kina jamaa wetu Jonathan, basi na walikuwa wanashangaa kwa sababu siku ya leo wameweza kupata tena mazingira yameshabadilika. Basi na gavana ni mtu ambaye anabadilisha mazingira ya nyumbani kwake sana. Basi baada ya kufika wakaanza kushangaa kwa sababu nyumba ilikuwa inaonekanika ni nyumba nzuri sana, basi na ilikuwa inanukia vizuri na ina mvuto kiukweli. Basi baadaye Jonathan alikuwa ameenda kumwita mamake ili aweze kuwasalimia marafiki zake, kwa sababu hao ndio marafiki wa jamaa wetu Jonathan ambao basi anawaamini. Basi baadaye mamake alikuwa anateremka, basi na Jonathan anadai kwamba huyu ndio mamangu. Basi ikabidi waweze kumpea salamu hapo, na baada ya kumpea salamu huku upande wa pili kwa Kelvin, yeye alikuwa amerudi kwenye mitikasi zake, basi na akampata mamake kwamba bado alikuwa hapa mjengoni kwake, basi na alikuwa anamsubiria. Basi na baada ya kufika akashangaa kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba mamake basi alikuwa ameshaenda. Baada akaanza kufikiria vile ambavyo mamake bado wakati ambapo alikuwa ni mtoto, vile ambavyo mamake alikuwa anamfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye hana baba, basi na akiweza kuuliza babake ako wapi, adai kwamba babake ameshafariki. Basi baadaye Kelvin akaanza kumkumbusha mamake hizo stori zote na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye basi watu wote wa karibu yake huwa wanamtenga, lakini mamake anamfahamisha kwamba yeye hataki aweze kukua karibu na Solomon kwa sababu Solomon si mtu mzuri. Lakini Kelvin anadai kwamba isingekuwa wewe singekuwa kwenye haya maisha, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye uliniacha pia wakati ambapo nilikuwa nakuhitaji sana, lakini ukaweza kuniacha pia wewe kwa kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwangu. Pia wewe mtu ambaye ulikuwa ni mamangu, wewe mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba basi utakuwa upande wangu kila mara, pia wewe ukaweza kuniacha. Kama haya maisha nimeingia kwenye haya maisha ama haya maisha ambayo nayoyaishi, basi ni maisha ambayo pia wewe umechangia kwa kiwango kikubwa sana mimi kuishi kwenye haya maisha, kwa sababu ulinitelekeza pia muda ambapo ama kipindi ambapo nilikuwa pia nakuhitaji sana, na kipindi ambacho wewe ndio mtu ambaye ulikuwa umebaki kwenye maisha yangu, lakini pia wewe ukaamua kuniacha, basi wacha niweze kuishi maisha ambayo nayoyaishi. Na baada ya Kelvin akaweza zake kutambulika, basi mamake alijaribu kumuita Kelvin na kujaribu kumuomba mwanae msamaha kwa kitu ambacho alichokifanya, lakini haikusaidia kwa sababu Kelvin basi alikuwa ameshaamua na hawezi rudi kwenye maisha ambayo alikuwa ameyatoka. Na baadaye Kelvin akaenda kwa Solomon, na Solomon basi akaanza kumfahamisha Kelvin kwamba basi umefika muda mwafaka wa Kelvin kwenda kumwangamiza babake kwa sababu uchaguzi umekaribia, na kama uchaguzi umekaribia basi babake anafaa kuiaga dunia ili Solomon aweze kuchaguliwa. Basi na tukafahamishwa kwamba tuweze kutulia na kusubscribe ili tukiweza kuachilia sehemu yetu ya 9 basi ukuwe mtu wa kwanza kuweza kuitazama, kwa sababu tumefahamishwa kwamba sehemu ya 9 inakuja hivi karibuni. Basi na ili usiweze kuikosa sehemu ya 9 uweze kujua ni kitu gani ambacho kitachoendelea, kwa sababu naamini kwamba pia wewe unatamani kujua ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kwenye sehemu yetu nzuri ya 9. Basi uweze kusubscribe na uweze kushare kwa marafiki zako ili pia wao waweze kuenjoy punde ambapo utakapoachilia. Basi na wacha tuende kupatana next. Ciao.